Mahakama ya majibu ya maombi. Mahakama ya majibu ya maombi. Haleluya!
Amen.
Kwa nini Roho Mtakatifu alituelekeza ngambo za hiyo mada? Kwa ajili mwanadamu ama Mkristo wowote inabidi aombe. Haleluya! Hata wakati tulifika hapo tuliomba na tunazidi tena kuomba kila siku, na anasema tuombe bila kufanya nini? Aha, bila kuchoka, bila kukoma. Tuombe sana, tuwe watu wa kuomba, tujitahidi ndani ya maombi ndugu zangu, tujitahidi ndani ya maombi, kwani hizi siku za mwisho, hiyo maombi wakati unaomba ndugu zangu, unaomba huko mbinguni inakuwa wanasema, dada ninasahau jina lako tena. Ha? Safia. Wakati Safia anaomba na huko mara moja wamalaika wanaohusika na nyumba ya Safia wanasema vifaa vya kazi vimefika, tuanze majengo. Safia anaomba, anaomba, akaomba muda wa saa mzima. Hao malaika watajenga muda wa saa ngapi? Saa mzima. Haleluya! Ndio kwa maana mara nyingi wanaweza kusema mbona Mungu anafanya namna gani nyumba yangu? Unafika huko nyumba yako unakuta hiyo tu wanajenga, walitia hiyo majiwe wanaotia huko chini, wanatia msingi wa nyumba. Nyumba yako inapatikana kwa msingi. Haleluya. Nasema mbona nyumba hii mbona haikuendelea, kwani hawakufanya kazi vizuri. Umepata hata neema ya kuingia mbinguni bila nyumba. Mwingine anasema ha, iwe hata hivi. Anapitia ngapo hapo. Baba, anaangalia pumzi. Nimepata hata hiyo bahati. Anaangalia nyuma, iwe hata hivi, mimi nimetulia huko ngambo ya pili. Haleluya. Isiwe hivi, piganisha uwe na nyumba nzuri, gorofa kama 100 na ngapi huko. Kuna magorofa na gorofa huko mbinguni. Sasa huko unajenga na nini? Wanajenga na dhahabu. Hiyo watu wanapigania hapo, wanakufa juu ya dhahabu. Bwana apewe sifa. Mahakama ya majibu ya maombi. Hiyo mahakama ni mahali mbingu, wakati kunakuwa kesi ya mtu fulani. Haleluya. Wanaleta maombi yako kwa kesi hiyo. Hiyo kesi wataisimamisha na watasikiliza. Sikiliza hiyo habari leo na utaona ya kwamba vitu vingi vinafanyika duniani waliviiga kutoka mbinguni. Haleluya. Kama ulishafika mahali wanaamua shurti fulani ama kesi fulani, utaona namna wana wao waamuzi wanakaa. Kunakuwa huyo mmoja anakuwa kati yao, wanamuita muamuzi mkuu. Kuna huyo waamuzi wengine wanakaa huko na wengine huko, na hao waamuzi wanafuatilia kesi fulani ya wanadamu hapa duniani. Sasa hiyo kesi tunayosema hapa ni kesi inayofanyika mbinguni. Haleluya. Haleluya. Ni kitu cha ajabu, na neema tunayo, tunajua vitu vya mbinguni na vitu vya dunia. Mimi nakaa duniani, ukae duniani kama mtu anayekuwa mbinguni, unaelewa vitu vinaofanyika huko mbinguni, na wewe umekaa hapa duniani, unakaa mbinga na unajua mambo ya mbinguni. Haleluya. Ndugu yangu, takuarifu ya kwamba si maombi yote nafika hata kuwa huko mbinguni hiyo mahakama ya mbinguni. Haya, si maombi yote. Kuna vitu vingine nafanyika. Mtu fulani, ama tunakamata mtu fulani, tafuta jina isiyopatikana hapo, jina fulani. Anasema wakati huyo anashika muda wa kuomba, anaomba, Bwana, mimi nimeteseka, nimekuwa tu kwa nyumba za watu kila siku. Sasa Bwana, mimi naomba msaada, unipe nyumba langu, mahali pangu. Si maombi kamilifu? Ni maombi, ni maombi. Anasema hapate eneo lake inayokuwa na nyumba yake mwenyewe, isiwe tena nyumba ya kama anakuwa hapo mwisho wa mwezi mtu anasimama, ndugu jamaa, mbona hela usiaziona? Bwana unisamee, hiyo muda sikupata muda wa kupata Ela tuangalie hata siku zinazokuja huko. Tusome kitabu cha Yohana. Yohana 9 sura 9 mstari Yohane. Mbele tuingie kwa hiyo kitabu cha Yohana. Takusii ndugu zangu, takuarifu wakati unaomba uwe ndani ya ukamilifu na utakaso, uwe ndani ya ukamilifu na utakaso sana. Haleluya! Uwe ndani ya utakaso, kwani bila utakaso hiyo maombi yako itashikwa na adui za maombi wanaokaa hapo angani. Ndio takusii sana wakati unaomba uwe mkamilifu, omba toba, na hiyo toba Mungu atakurehemu na maombi yako yatafika mbinguni. Tutasoma kitabu cha Yohane sura ya 9 mstari wa sura ya ngapi? 3 1, 3 na 1 wanasema ngapi tena?
31.
31. Some 31. Fungua kitabu chako Biblia, tutasimama kwani ni usome wa kwanza, kwani kwa kuheshimia neno la Bwana, Bwana aliinua neno lake juu ya utukufu wake. 31 tutasoma sisi wote kwa jumla, kila ule na Biblia yake. Wanaokuwa na Biblia wanasoma juu ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Simame tusome sisi wote kwa jumla. Tutasoma tusome tungoe wengine kitabu cha Yohana sura 9:31. Usome kitabu cha Yohani. Twende wote pamoja, tumefika 1 2 3. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa na mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Neno la Bwana. Tukae hapo. Wanatuarifu ya kwamba mtu wa dhambi Mungu asikie maombi yake. Mtu wa dhambi Mungu aelewe, asikie maombi yake. Ndio kwa maana kuwa na muda ya kuomba toba, kuomba masamaha, kuwa na muda ya kuchunguza maisha yako. Haleluya! Na ni ya maana sana wakati unaomba toba, unaomba damu ya Yesu Kristo ikuoshe, damu ya Yesu Kristo ikutakase, uwe mkamilifu mbele ya macho ya Bwana, kwani maombi ya mwenye dhambi ni nini? Chukizo kwa macho ya Bwana. Lakini Mkristo asiyekubali au ambaye hajafanya toba, anapoomba pepo washika hiyo maombi yake. Wakati ameomba hiyo maombi inatoka kama hiyo moshi. Haleluya! Anaomba, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, Bwana, napenda mimi nipate gari, kwani nakuwa na shida la gari kwa kufanya mambo fulani mambo fulani. Anasema na Bwana, anasema na Bwana, anasema na Bwana. Hiyo maombi ya mtu huyu yanatoka kama moshi. Wakati ameomba inatokea kama moshi, na hiyo moshi inaanza kufanya nini? Inapanda mbinguni. Moshi inapanda mbinguni, inapanda mbinguni, inapanda mahali moja huko juu, kuna pepo fulani wanakaa hapo. Ibilisi shetani aliwatia hapo kwa ajili ya kushika maombi ya Wakristo. Anasema wasipate mafanikio, na maombi nyingi sana zinashikwa hapo, kwani watu wengi hawatimize kanuni za maombi. Na wakati hiyo maombi inapanda inafika kwa hiyo eneo, hawa wa mapepo wanakusogelea hiyo maombi, wanayashika, wanakuwa na vikapu. Haleluya! Vikapu nyeusi nyeusi, wanatia hiyo maombi ndani ya vikapu, wanatia hiyo maombi ndani ya vikapu. Unajua kwa muda Kwa siku mzima watu ngapi duniani wameomba? Haleluya. Wanashika hiyo maombi, wameshika hiyo maombi, wanaibeba kwa mkuu wao Ibilisi. Anasema kuna mahali wanaobeba hiyo maombi, wanasikiliza sauti ya maombi yako. Wakati uliomba, Baba, Bwana nachoka kutembea mguu Bwana, mimi natamani sasa hiyo gari. Unataka na gari, unasema kama ni hiyo wanaita huku, sijui kama unaita namna gani huku tunaita Prado, Prado TX, wengine wanasema Bwana anasema hiyo gari si maombi mabaya. Haleluya. Sasa wakati unaomba hiyo maombi unashika, wanaifikisha hapo, wanasikia sauti yako. Anasema angalia mjinga huu anaomba gari. Tutaona kama hiyo gari atayapokea. Hey, ndio kwa maana mara nyingi unasikia wewe unatembea bila kujua. Ndugu mmoja ama jamaa ama mtu mmoja anakutambua. Ha, ndugu habari siku nyingi. Sasa hiyo maombi sasa wewe unapewa gari, wewe utafanya nini na gari wewe kwanza? Wewe gari unahusika na gari wewe? Wewe kweli gari ni hitaji kwako? Oh, natazama. Mara nyingi unastuka unasema mbona sijawahi kuzungumza na mtu mambo kama haya. Haleluya. Kama unasikia jambo hiyo, walishika maombi yako mahali fulani, na ndio kwa maana waliletea hayo wachawi. Hao wachawi sasa wanakuja kama watu watakuwa kizuizo, hiyo jambo isifanyike hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Na wakaishika, wanakupiga vita hapa duniani. Wanasema tuanze wanatafuta anafanya kazi gani, wanaingia ndani ya hiyo kazi kuiharibu. Kwa anasema amepanga kupata gari, kitu kikubwa hivi. Sasa yeye jamaa familia lake kuna mtu anaye gari, abaki pale, hatapata hiyo gari. Na watasimamisha vitu vingi, madhabahu nyingi nyumbani mwako, karibuni nawe, kwa ajili usifanye nini, usipate mafanikio. Na kuna maombi mengine, haleluya. Kama hiyo maombi ya mkamilifu wako, uliomba toba, uliomba msamaha, unasema Bwana unirehemu wewe Bwana. Bwana sikustahili hata kusimama mbele yako, pokea maombi yangu. Unasema ajili ya kitu fulani, hiyo gari uliomba. Anasema hiyo maombi ni tofauti na maombi hii ya huyo mwingine. Hiyo maombi inasindikizwa na moto. Haleluya. Hiyo maombi inasindikizwa na moto. Wakati inapanda inapanda na moto, inazingirwa na moto. Hiyo moto inapanda inapanda inapanda. Wakati hiyo pepo itaona maombi yako kukaribia hiyo mbingu yao, wanarudi nyuma, wanarudi, wanaacha, wanasema, wanasirika, wanaangalia maombi kupanda. Mtu kamepandisha hiyo maombi namna gani hapo? Anasema wakaona maombi, hata maombi mtu mmoja kupita hapo ni shida. Wanakasirika sana sana. Haleluya. Na hiyo maombi ndio inafika huku kukesi. Kwa hiyo mji wanaotatua shida za maombi yetu, hata kama imefika haujapata jibu bado. Haleluya. Hiyo jambo ni jambo la kweli. Nabii Aston, Mungu alimpatia neema, akambeba mahali hii, malaika akakuja kumchukua, wakafika naye mahali pale kwa hiyo kesi inafanyika. Akasema kwa hiyo mji ina ukuta kubwa sana, wanaandika mlangoni, mahakama ya majibu ya maombi. Ndio jina hiyo mji, mahakama ya majibu ya maombi. Haleluya, haleluya. Ndio takusii ndugu yangu, dunia tunakaa duniani kwa muda, na tambua vitu vingine visiokuwa vya dunia. Maombi ya watu wengi, wengi wanasema mbona mchungaji, maombi yangu mbona sioni majibu? Ah, mchungaji. Wengine unasema ni mchungaji anaye makosa. Makosa si ya mchungaji. Haleluya. Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi nasababisha maombi yako isikuwe na mafanikio. Na wakati hiyo maombi ilifika huko, wakasikiliza jambo litafanyika huko muda unaofuata.
Tusome kitabu cha Mwanzo 25, sura 25 mstari wa 21. Mwanzo 25 sura 25 mstari wa 21. Mwanzo sura 25 mstari wa 21. Sasa kuwa na msaada mtu asome juu ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Mwanzo sura ya 25 na ule mstari wa 21, na neno Bwana linasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Amen. Haleluya. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya nani? Ya mkewe, ya mke wake, maana alikuwa tasa. Haleluya. Kulikuwa shida. Mkewe alikuwa nani? Alikuwa tasa. Sasa akasema, Bwana una uwezo wa kufanya lolote. Kuna watu wengine wanasema kuna jambo lingine Mungu hawezi kulatenda. Hapana, Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu kinaoambatana na neno lake. Haleluya. Haleluya. Anasema akaomba Bwana, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia. Bwana akafanya nini? Akamwitikia. Na Rebeka mkewe akachukua mimba. Na wakati walivyofika mahali hapo, anasema waliingia ndani ya hiyo mji. Wakati waliingia akaona gorofa moja kubwa sana. Haleluya. Sikiliza hiyo habari kama uliwahi kuiona hapa duniani utaniarifu. Mimi bado. Akaona gorofa ya 1144. Haleluya. Wanapaka ina rangi nyeupe. Haleluya. Hiyo gorofa anasema ni mahali hapo humu ndani wanatatua shida zote za maombi. Na ndani ya hiyo mji kulipatikana nyumba zingine. Nitawapatia hesabu yake. Na wakati walifika hapo, kama inavyokuwa kama kamilifu, wakati Mkristo anaomba gisi namna akina Isaka aliyoomba, aliomba naye vile vile kwa pata msaada kwa ajili apate jibu ya mkewe. Haleluya. Wewe unajibu una shida gani? Haleluya. Kama unapenda Bwana akujibie, uishi utakaso, uombe ndani ya utakaso, uwe ndani ya ukamilifu, na wakati unaomba uwe na imani ya kwamba Mungu ni mwaminifu na mwenye haki, atatenda. Na wakati walifika hapo wakasikiliza sasa, kukakuwa watu wengine, kukaonekana kuwa mahali hii ni sehemu ya kutatua shida fulani ama kesi fulani inayofika mahali hii. Kisha Bwana Yesu Kristo akatoa amri kwamba tunaweza kuleta maombi ya mtu fulani, akataja jina ya huyo mtu. Mwanzi mkubwa mahali hapo ni Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Huyo anayetatua shida za watu wote ni Bwana Yesu Kristo. Mwanzi mkuu Bwana Yesu anakaa hapo na ana wamalaika wanaomsaidia, utaona kule mbele. Sasa kuna watu wengine, kuna wapepo na huyo ibilisi anasema anaye vile vile wanakaa kwa ajili ya kufanya nini?
Ya kustaki wanadamu. Atakuwastaki wanadamu. Kunafanyika jambo gani? Anasema wakati wanaleta hiyo kesi kuyasikiliza. Sasa huyu akina Ibilisi na watu wake, hiyo pepo, wanasema hapana, hiyo jambo, huyu mtu hata kama maombi yake imefika hapa, hastahili kupata jibu, kwani hapo jana tu alisema uongo. Walimuita kwa simu, wakati alichukua simu wanamuuliza uko wapi? Akasema mahali isiyostahili, na hakupatikana kwa hiyo mahali. Haleluya! Ndio kwa maana Mkristo, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, hakuna dhambi kubwa. Dhambi zote zina nguvu moja mbele ya macho ya Bwana. Na huyo shetani wakati alifanya hivi, alipenda kumshika mwanadamu, kwani aliona ya kwamba hiyo maombi kapita, mwanadamu atakuwa na mafanikio, hataendelea. Watu wengi wanakataa maneno ya Mungu ama neno la Mungu kwa ajili ya nini? Aliomba hakupata majibu. Sijui kama uliona mtu fulani mahali fulani sasa, mimi nachoka kuomba, mimi niomba siku nyingi na sijawahi hata kupata jibu siku moja. Haleluya! Uliomba vibaya. Haleluya! Uliomba vibaya. Na huyu mtu anapaswa kufunzwa neno la Mungu kwa ajili ajue namna gani wanaomba namna inayostahili. Na hiyo kwa maana maombi yako inaomba ianze kuwa na uwezo na mamlaka ya kutoboa hata ukuta wote wa ulimwengu wazimu wakati inayopanda, na ifike huko iwe na mafanikio. Cha kwanza kuomba toba. Haleluya! Toba ni kitu cha maana, kwani mara nyingi hata wengine anasahau hata kama alifanya makosa, anafika mahali fulani anaanza kuomba bila hata kuomba. Na toba hiyo singoe wakati utafika kwa kanisani. Wengi wanasema wakati tutafika karibu na mchungaji, tutakuwa ndani ya kanisa, hapo mimi nitaomba toba. Sasa ukapata ajali njiani na unabakia hapo, utaingia mbinguni kweli? Haleluya! Ndio kwa maana tujikaze sana. Na hiyo maombi inahusu vile vile mpangilio wa moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anasema maombi, kuna shurti fulani maombi yakamilike, kwa maombi yakubaliwe mbele ya macho ya Bwana. Shurti la kwanza. Haleluya. Shurti la kwanza, kitu cha kwanza kwa kukamilisha ama kwa kutimiza kwa ajili maombi yako ipate jibu. Kitu cha kwanza, mpangilio wa moyo wako. Una hali gani moyoni mwako? Usiwe na chuki, usiwe na huzuni, usiwe na mawazo mabaya ndani mwako. Haleluya. Kama Mungu anasema na hiyo dunia tunakuwa ndani, Mungu atatuadhibu sana kwa ajili ya nini? Ya mawazo na mafikiri. Mtu mwingine anaweza baki hata nyumbani mwake amejifungia ndani ya chumba chake, hata anabaki huku muda mrefu, anabaki. Sasa kwani amebaki huko, mawazo yake ni takatifu tu? Hey, atakuwa mtakatifu tu? Mara nyingine anakuwa hata amekuwa mchafu sana. Kwa nini? Anakuwa na mafikiri sio kamilika, anawaza vitu visio kuwa halali. Na watu wanatuarifu, tusome kitabu cha Isaya sura 29 mstari wa 13. Kitu cha kwanza kupiganisha kwa ajili maombi yako ikubaliwe mbele ya macho ya Baba. Kitu cha kwanza, mapangilio ya moyo wako. Mpangilio wa moyo wako. Uwe na mawazo mazuri. Tusome kitabu cha Isaya. Msomaji wetu atasimama, atasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Isaya 29 na ule mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Amen. Haleluya. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa kunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao. Haleluya. Usiheshimie Mungu kwa kinywa tu, umheshimie kwa matendo, hata kwa fikiri zako, hata kwa kila kitu unaofanya, heshimia Bwana. Haleluya. Kwa wengi wanasema Bwana mimi nakupenda. Hata shetani mara nyingi anasema, hey, kweli wengi wanasema wanapenda Mungu, ila tabia zao, matendo zao, mwenendo yao inatimiza amri zangu. Haleluya. Haleluya. Nakusihi ndugu yangu, usiwe kama watu hawa wanaopendeza Mungu kwa kinywa tu, kwa mdomo. Anasema vitu, anasema kama Bwana mimi nakupenda, anasema vitu vizuri, moyoni mwake vitu vinaenda mbali mbali na masemi yake. Bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundisha. Haleluya. Hapo unasikia ya kwamba Bwana anaangalia mioyo yetu kupita hata vitu vyote. Anaona utupu, hakuna kitu kinachokuwa kimefichwa mbele ya macho ya Bwana. Vitu vyote ni wazi mbele ya macho ya Bwana. Ndio wanakusihi sana. Kitu cha kwanza, linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyo. Moyo wako usitie vitu vibaya. Hiyo maombi yako ikamilike mbele ya macho ya Bwana. Maombi yako, moyo wako iwe safi. Sharti la pili, sikiliza. Sharti la pili ni nini? Sharti la pili, nasoma kitabu cha Malaki 3 mstari wa 3, sura 3 mstari wa 3. Malaki sura 3 mstari wa 3.
Bwana asifiwe. Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 3.
Amen.
Neno la Bwana linasema, naye akaketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sharti la pili ni sadaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauti yangu inapotea kwa ajili yenu, inapotea na mimi yangu inapotea vile vile. Sasa ni shida sana. Hiyo habari sijui kama namna gani. Mara nyingi kama watu wanapoteza sauti na mimi yangu inapotea. Msipoteze, kwani yangu isipotee na vile vile.
Amen.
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 Naye akaketi kama asafisaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Neno la Bwana. Hiyo sadaka, takuarifu ndugu zangu, mara nyingi Wakristo hawaelewe ya kwamba kama ulimwengu wa giza una uwezo kushinda Wakristo. Unajua ni kwa nini? Ulimwengu wa giza unatumika tu na sadaka. Haleluya.
Amen.
Sasa wanadamu na Wakristo wanajani kama watapata mafanikio, anaomba bila kufanya sadaka. Hey, ndugu, ni ujinga, ni kukosa kujua. Wakati hawa watu ukasikiliza watu wote walioingia ulimwengu wa giza, ukawasikia ushuhuda zao, wakati wanamuingiza hawatamwarifu kwanza kuna kitu, kisha kidogo, punde kidogo wanakuja wanamwambia Bwana, toa sadaka yako ya kwanza. Sadaka ni nini? Sadaka yako ya kwanza. Na hiyo sadaka unawaza ni kitu gani? Kitu cha maana sana. Baba mzazi ama mtu unayempendelea sana ndani ya familia lako. Huyo mtu sasa wanasema umtoe kama nini? Sadaka.
Mm.
Sasa wakati huyu mtu, sikiliza, wakati huyu mtu anatoa mzazi wake kama sadaka. Sikukwambia mtoe sadaka, kwani Yesu akubali sadaka ya damu. Haleluya. Hata siku moja Bwana Yesu Kristo hata atakubali sadaka ya damu, hata siku moja.
Amen.
Hata hiyo ya nyama ilifanyika muda uliopita. Muda wetu hatutoe tena sadaka za kuteketeza nyama ama kuchinja nyama. Leo na wakati huyu mtu anasimama hivi, alifanya hiyo sadaka, anasema huyu mtu ninampiga vita asiendelee yake. Anatoa sadaka baba mzazi. Usikilize hiyo sadaka. Sasa wewe unapenda uendelee, unakuja na maombi, Baba kwa jina la Yesu Kristo navunja na kanyaga na kanyaga na kanyaga bien kanyaga unaendelea sawa. Kama ukuongeza hapo sadaka, hakuna kile kitafanyika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na hiyo wanashika wachungaji, wanasema wachungaji, mbona power si mchungaji Jeffrey, mbona power inapunguka?
Amen.
Sione tena nguvu za kiroho kinapunguka. Haiko nguvu za kiroho kinapunguka. Ni hiyo maombi, shurti za maombi hazikukamilika. Haleluya.
Amen.
Hazikukamilika. Na hiyo sadaka ni sadaka, unaweza kuwa na kitu fulani unaokitoa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukomboa hiyo baraka zako walio bora. Na ni ya maana sana. Na mara nyingi niliona Wakristo, hata sasa Wakristo wamezubaa, wamebaki ndani ya hiyo uregevu ya kuzani wakati ataomba naomba. Maombi yako yote uyasindikize na sadaka. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuarifu wasema unipatie sadaka yako, nasema huyu baba anakuja kwa ajili ya sadaka. Hapana, mimi sikukuomba sadaka.
Amen.
Haleluya. Ninakupa siri za vita.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni siri.
Amen.
Kwani usianze kulia, kupiga, kusaga meno, unasema mbona mimi sioni mafanikio? Utaona mafanikio wakati unatia amri. Hiyo sadaka ni kitu cha daima sana ndani ya maombi. Maombi. Unajua hiyo sadaka itafanya kazi nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wewe sasa utakuja kwa hiyo madhabahu, unatolea hiyo madhabahu sadaka. Unasema Bwana, mtu aliyobeba baraka zangu, baraka yangu mahali pote ulienda, Bwana ninachukua na yachukua leo, ninayachukua, hawatagusa tena baraka yangu. Ninatoa hiyo juu ya hiyo maombi, natoa sadaka, naongezea yako sadaka, hiyo sadaka initetee, hiyo sadaka wakati hao watu watakuja, kwani maombi inavunja nini? Maombi. Sadaka naye vile vile inavunja nini? Sadaka. Haleluya. Sasa wewe ukaomba tu, umeomba tu, maombi inavunja maombi.
Amen.
Sasa kitu kitavunja sadaka ni nini?
Sadaka.
Sasa wao kutoa sadaka. Hakuna sadaka, hakuna kuvunjiwa. Hiyo kinabaki kudumu. Anasema hapo tu. Na wakati unatoa hiyo sadaka, hiyo sadaka itapiga kelele kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Wakasogelea hiyo jambo lako, hiyo taarifa lako, hiyo sadaka itapiga kelele. Anasema huyu amekombolewa kwa damu la Yesu, amekombolewa. Anafatana na hao watu, watu wanakimbia kwa ajili ya sadaka yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwezo wa sadaka. Sadaka ina uwezo, sadaka ina mamlaka, sadaka inakomboa, sadaka inaokoa. Haleluya.
Amen.
Na hiyo kitu wa Kristo sana. Hata sikiliza. Hiyo mic wasisikie hapa. Hata ndugu anacheka. Anasema kitu wao wasivimbe kichwa sana huko nyuma. Hata hao ndugu wa Waislamu watoaji wa sadaka ya ajabu. Ndio kwa maana ukaona wana mafanikio sana. Haleluya.
Amen.
Hiyo jambo natoka kusema wana mafanikio kwa ajili ya nini? Wanatoa sadaka sana. Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Kuna jambo lingine naongeza kwa ajili ya maendeleo tu ya sadaka. Kuna jambo moja. Jambo gani? Mungu alimpatia taarifa hiyo Nabii Aston hapo mwisho. Idara 27 ya ulimwengu ya Mungu. Mmepata hiyo mafundisho? Idara 27 ya ulimwengu wa Mungu. Anasema kwa hiyo ufunuo, Mungu akamwambia, Bwana Yesu akamwambia Nabii Aston, akamwarifu ya kwamba watoto wangu wamebakia ndani ya ukosefu, ndani ya umaskini. Kanisa langu limebakia ndani ya umaskini. Unajua ni kwa ajili ya nini? Hawasaidie wa maskini.
Hao wanaokosa kujiweza. Sema kila mwezi, haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kila mwezi kanisa la Bwana linapasha kuwa na msaada ya kutolea wayatima wa kweli, wayatima wa kweli, wajane wa kweli, nasema wa kweli. Haleluya. Tukaanza kusaidia hawa watu. Anasema italeta baraka ya ajabu sana tena sana sana sana. Ndio kwa hiyo utaona wengine, mchungaji mmoja kanisa fulani mahali fulani, sitataja jina lake kwani sina ruhusa ya kutaja jina lake, ana kanisa ya watu 5,000. Haleluya.
Amen.
Ni watu wachache?
Wengi.
Ni wengi. Anasema huyo mtu ana tabia mbaya, anafanya vitu visiokamilika. Hata ndani ya kanisa lake anafanya vitendo vya maovu, maovu mengi sana. Sasa kulikuwa mchungaji mwingine karibuni sana, anatazama huyu mtu, anasema Bwana, ndani ya maombi yake, Bwana, namna gani huyu mtu anayefanya maovu anabarikiwa sana hivi namna gani? Bwana Yesu akakuja kumwarifu, anasema huyu anabarikiwa kwani anasaidia wa maskini. Anajua siri ya kusaidia wanani. Anasema muda unasaidia wa maskini, unamkopa naye, unamkopesha nani?
Mungu.
Unafanya nini?
Mkopesha Mungu.
Unakopesha Mungu. Haleluya. Sasa Mungu anakuwa na deni lako.
Amen.
We kanisa la Bwana, Mungu anakuwa na kanisa la Bwana. Kutakuwa mafanikio ya namna gani? Kanisa mengi sana.
Mengi mengi.
Anasema wakati tunaanza kusaidia hawa watu, unakuta kanisa la Kikristo mara nyingi hawa wakosefu, hawa wanakosa vifaa, wanakocha kaa karibu na kanisa ya Kikristo, mara nyingi wanaenda kwa misikiti. Haleluya.
Amen.
Wanaenda kaa wapi? Hawatakuja karibu na kanisa zetu. Kwa nini? Sisi tukatoka tutawasaidia. Mnanielewa kweli?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Nataka kusema hivi. Mara nyingi ilionekana kuwa Wakristo awasaidie wa maskini. Mara nyingi hata Mkristo akakuwa na hela mkononi mwake, akakutana na maskini, 1 kwa 10 hamsaidie huyo maskini. Hata nasikia ndani mwake Roho Mtakatifu anamhakikishia, saidia huyu, saidia. Anapita. Anaweza kuwa mchawi. Kwa jina la Yesu anaweza kuwa mchawi huyu. Haleluya. Kweli anaweza kuwa mchawi. Sasa wewe na kichawi yake kuna nini? Wakati huyu mtu unamuona, umsaidie. Haleluya.
Amen.
Kwani ni shurti. Bwana mchungaji, mlipata walifundishwa shurti 12 ya kurithi ufalme wa mbingu.
Naam.
Mlizipata? Bado? Bado
Tulizipata ila baadhi yao hapa hawajafundishwa.
hajafundishwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hiyo shurti 12 kuna shurti moja. Kurithi kwa kuingia ndani ya ufalme wa mbingu, inabidi watakuuliza, kwa kweli jamaa umesaidia wa maskini? Utajibu, unayajua Bwana. Kuna watu wanafanya hata miaka na miaka na miaka na miaka hawajawahi kusaidia hata maskini siku moja. Sasa hapo kuingia mbinguni ni shida.
Mm.
Hey, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo maombi, hiyo mafundisho kama hiyo ni ngumu kutika amen, kwani unasema vitu vigumu hivi. Haleluya.
Amen.
Kwani vitu vigumu ni vigumu kweli, ni msaada kwetu tuliopatikana duniani, kwani kesho tunatayarisha safari yetu ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hiyo safari wanakupatia sasa namna gani utarithi hiyo ufalme. Tusiwe na watu waliokuwa ndani ya Kikristo na wakati wanatoka duniani tunaenda kuimba shangwe na Bwana, shangwe, tunashangilia Bwana. Sijui nyimbo gani mnaimba wakati watu wanatuacha duniani hapo. Wakati mtaimba hiyo nyimbo, ningejua hiyo nyimbo, nifundishe nyimbo ya kuimba hapo. Mnaimba nyimbo gani? Na wakati tunaimba hizo nyimbo tunajua sema huyu ndugu anaenda mbinguni. Ijapokuwa huyu mtu anaenda zimuni. Wakristo wengi wakati wanafika wakati wa wahubiri, napenda wahubiri sana. Wahubiri. Huyu ndugu ametuacha leo.
Mm.
Huyu ndugu ameenda mbinguni. Sasa wewe una mkalamusi wewe. Wewe kweli una Huyu ndugu anaenda mbinguni. Nani alikuarifu anaenda mbinguni? Kaa kimya.
Mimi ukaniita kama nihubiri nitakuwa na mtu wao, nitakuwa na utaratibu sana ndugu yangu. Nasema kama huyu ndugu kweli alitumikia Bwana kwa kweli, alitimiza hizo sharti 12, hata anarithi ufalme wa mbingu. Basi mimi siyawahi kujua kama ametimiza hiyo habari. Haleluya. Kwani mimi nisiseme uongo?
Amen.
Haya, huyu leo ameingia mbinguni, mbingu zimefunguka kwa ajili yake. Bwana tushangilie, tusilie, tushangilie. Oh, unashangilia kweli. Kumbe huyu mtu anateseka sana huko. Ameanza mateso.
Mm.
Na hiyo muda watu wanafanya hapo kwa kumchunga, wanaenda kumtia kama wapi mahali wanamtuliza kwanza. Wandugu wengine wanatoka huko Dar es Salaam, tuchunge wengine wanatoka huko. Huyo mtu ameanza mateso zamani sana. Haleluya.
Amen.
Ndio nitakuarifu ndugu yangu, hii shurti kama unatafuta kusaidia huyu mtu, kamata, shika hiyo hela. Haleluya.
Amen.
Shika hiyo hela, sema na Bwana. Bwana, unatushurutisha Bwana, sisi wa Kristo tusaidie wa maskini. Baba, mimi najikuta mbele ya maskini, na picha hiyo hela ndani ya damu yako umeyatakasa, kusiwe kinyume, kwa jina la Yesu Kristo namtolea. Haleluya. Hatafanya lolote. Haleluya. Hatafanya lolote, hata kama ana uwezo wa kufanya hiyo jambo kwa ajili ya hiyo jina na damu ya Yesu Kristo, hana uwezo wa kukusogelea. Hana uwezo ya kukusogelea. Mshike mtu, mshike mtu, anatatiza. Haleluya. Ndio nitakuarifu ndugu zangu, tujikaze, tujikaze kusikia hiyo amri za Mungu. Na hiyo amri Mungu anapenda tusikie hiyo habari kwa ajili ya nini? Turithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Mungu hakutuandalia sisi moto. Hiyo moto ama jehanamu ni kwa shetani na mapepo zake, haiko kwa ajili ya Wakristo, haiko kwa ajili ya mwanadamu, hata sio Mkristo. Haleluya.
Amen.
Watu wote hawakuandaliwa wende motoni, hawakuandaliwa hata mtu mmoja. Sasa tunajikaza sisi wanadamu tuende huko kwa kujipendea mwenyewe. Nilisema sadaka ndio ilikuwa sharti la ngapi?
La pili.
La pili. Sharti la tatu, kuwekwa wakfu. Kuwekwa wakfu ni kwa ajili hiyo utoaji unayo kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya.
Mm.
Hiyo utakaso unayoishi kwa jina ya Yesu Kristo, hiyo kukataa vingine vya dunia kwa ajili ya Yesu Kristo. Hey, ndugu zangu, nitakwambia, nitakuarifu jambo fulani. Mimi nilikuwa mtu nipenda mpira sana. Haleluya.
Amen.
Usinione hivi, mimi nilicheza mpira sana. Hiyo mitiano ya mpira, mimi nilikuwa shujaa sana kwa hiyo habari. Na wakati nilikuwa ndani ya hiyo habari, muda ukapita na nikasogelea tena neno la Bwana. Hata kama nilisogelea neno la Bwana, nilijua Yesu. Nilikuwa tu hata kwa ibada. Hiyo siku timu ya Kongo itakuwa na mtiano na timu ya Tanzania. Mimi napiga magoti. Baba, naomba Bwana usaidie Kongo hiyo. Maombi sio ujinga, nilikuwa mjinga kweli, mjinga wa kukamilika. Nafanya maombi makavu, maombi Bwana. Bwana. Amen, amen. Kwa sio kama ninasema kwa bahati, kama kwa nini? Ile siku maombi yangu Mungu alisikia kweli. Siku Mungu alianza kuzungumza nami kwa ajili ya hiyo jambo, nilisikia Mungu anatupenda sana. Hata hao watu wanaofanya fujo usiku usiku, unasikia wengine wanafariki, hata kufariki. Mtu alifanya hiyo, alipiga kelele sana, wanafariki wengi. Sija hapo Tanzania mara nyingine huko mahali pengine watu wanafariki kwa ajili ya hiyo vitu.
Hata Tanzania. Mm.
Anasema waabudu sanamu. Mtu mwenye amejitoa kwa Yesu hana hiyo muda tena ya kufanya vitu kama hivi. Na waabudu sanamu wote hawatarithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Hiyo mpira ni mlango wa wazimu. Mimi nasema mpira ni mlango wa nini?
Kwa kuzimu.
Wa kuzimu. Mpira ni mlango wa kuzimu.
Mlango kweli wa kuzimu, kwani wa baba wengi na wakina mama. Kuna wamama wanaopenda mpira hata kushinda wa baba. Hey, mimi najua wamama wengine wanapenda mpira kushinda hata wababa. Na hiyo watu wote wanajiandalia moto ya milele kwa kupenda yao. Kuwekwa wakfu ni kitu cha maana. Tusome kitabu cha Wathesalonike ya kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 4.